Ismaamulka Malindi ayaa waxa ay isticmaaleen lacago qarashaad ah, islamarkaasina waxqabad loogu sameynayay dadka ismaamulkaasi oo cadadkooda uu gaarayo 2.8 bilyan, iyadoona la sheegay in la doonayo intaasi ka badanba in wax loogu qabto shacabka reer Malindi.
Objective is to follow up once they receive those grants, are they able to do what is required of them? Because their promise was they are going to start a business. Secondly, through the MSE Act, an MSE fund was established. We are at the tail end of operationalizing the MSE fund, and this is one of the a second way that the authority is supporting the sector to be able to access fund, to be able to enhance their businesses, either it's working capital or startup capital. Thirdly, we work with the partners, and we are proud to say that we've signed partnership agreements with different banks, Equity Bank, Gulf Bank, and Stanbic Bank, and all these initiatives is towards supporting the MSE be able to access affordable credit and at the time of need. As a government, we put into recognition that the challenges that the MSE sector, the Juakali sector has really faced. And one of them is they have the ability to do, but they lack recognition of their skills and what they are able to do. They don't have an ability to express or to show what they are able to do. And in that, the government has initiated a program called Recognition of Prior Learning. And one of the things we are advocating for is the assessment centers to be within the MSE sites and also at nearby technical institutions, so that they are able to show what they are able to do, and they get a certificate in line with what their abilities are, and that will help them access more opportunities where previously they were not in a position to access. As an authority, we are also embarking on a countrywide process of registering and enrollment of MSEs so that they are able to express and outline what exactly they do, where they are, what are their challenges, so that government puts in, as a government, we are able to put into consideration their needs as we do our different plans and the programs and initiatives to support their challenges. And I call upon all the traders, people in service sector, people in agribusiness, people in manufacturing, to be able to register with the Registrar of MSEs so that they are able to be recognized, and ultimately support is coming, and support starts with first government knowing where you are and what you are doing.
Tulishukuru shirika la MSEA kwa kujitolea kuwasaidia wanajua kali, kuwasaidia kuwapatia uwanja kama huu ambao tuko hivi sasa, na vile vile kuwasaidia kuwapatia nyumba. Baadhi yetu tuko hapa tukiwa na nyumba ambayo tutafanya kazi, na hii ni ishara mzuri kwamba serikali inatujali sisi wafanyabiashara wadogo, na vile vile tungeomba wanabiashara wale wadogo ambao hawajajiunga na association wao pia wajiunge na sisi, ili kusudi ile misaada ikija iweze kumfikia kila mwanabiashara mdogo, hasa wafanyabiashara wa jua kali. Kwanza naweza kusema sisi wana jua kali tuko wengi sana hapa Malindi, ni wako zaidi ya 1000 ukitembea katika mji wa Malindi. Mbali wale ambao wamejiandikisha katika chama yangu tunaweza kufika kama 100 hivi sasa, na tunatarajia kuongeza wanachama zaidi. Na changamoto kubwa ni kuhusu upande wa certificate. Hii imekuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara wa jua kali, kwa sababu wengi ambao wanapata biashara kama hizi wanaulizwa vitu kama hivi. Kwa mfano, kama kuna tenda, huwezi kupewa tenda mpaka uwe na certificate. Hili ni changamoto, na tumesikia bwana engineer leo ametuhakikishia kwamba sisi wanajua kali tutapata zile certificate za kusaidia ikiwa kuna tenda yote iwe rahisi sisi wanajua kali kupewa. Manake hivi sasa wanajua kali ni mara nyingi utakuta tenda haziwafikii, tenda zinaenda kwa watu wengine ambao wao wana certificate, pengine hawana ujuzi lakini wana certificate. Lakini sisi changamoto kubwa ambayo imetukabili hapa ni wakati wa mvua. Mvua ikinyesha hapa inakuwa ziwa, haifanyiki kazi, hata wale wateja wanahama, manake wanaona mahali kama hapa ambapo ni mahali pakubwa, manake CADC ni mahali pakubwa, lakini wakati wa mvua kama hivi mbeleni, mvua ilipokuwa inanyesha, ilikuwa kupata wateja ilikuwa ni kazi ngumu. Wateja wanakuja hapa, wanaona maji yamejaa, wanatoa biashara zao, wanatoa magari yao, wanapeleka mahali kwengine. Na
Iwe ni stalls, ni milango inafunguka maduka round.
Ili tuweze kuleta. Kuna watu wengine wengi jua kali, members wengi wangu wako kule chini soko ya zamani. Kwa sababu ya nini? Ya soko. Tukifungua kote hii ukuta iwe ni milango ya biashara, stalls, itakuwa vizuri. Maana ile mali tunatengenezea hapa, kama mimi natengeneza viatu, lakini nakaa hapa ndani hakuna mtu anaingia. Inabidi nitoke nikatafute soko huko nje. Na sababu hiyo inafanya hii mahali kukae dormant. Lakini tukitengeneza round kuanzia kule mwisho mpaka huko kwa gate, iwe ni stalls, milango ambayo inafunguka, itakuwa ni soko. Maana sisi tunaangaliana na soko kubwa ya Alaska ni pande ile nyingine ya barabara. Kwa hivyo itakuwa tumeconnect soko kubwa Malindi imekuwa ni hapa, jua kali yote iko hapa, soko ya mitumba na kila kitu iko hapa. Kwa hivyo itakuwa upande huu umekuwa sana.
Sisi tunashukuru kwa serikali kutupatia nafasi mahali hapa na kazi zetu tunaendelea vizuri, lakini tunazo changamoto ambazo zinatukumba kama walemavu.
Basi waache.
Kwa kweli vitu vyetu tunatengeza vizuri, lakini mahali pa kuuzia inakuwa ni shida. Uwanja huu si mbaya, lakini nje kama serikali ingetujengea vibanda at least.